Yetu habari. Katika kudumisha amani na umoja nchini, asasi isiyo ya kiserikali ya SUKOS imeandaa mradi ujulikanao kama Promotion of Peace and Unity in Tanzania, ambayo itaangalia ushirikiano wa amani katika maendeleo. Mradi huo utashirikisha mikoa 30 ya Tanzania bara na Zanzibar, ukilenga kuinua mitazamo chanya ya kimaendeleo katika kuboresha ulinzi na amani.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwanafalsafa Avitus Kasenene amesema mradi huu utafuata falsafa ya Sajatu ambayo itasaidia katika kupanua nafasi kubwa ya uelewa kwenye mafunzo yatakayotolewa katika mradi huo endelevu.
Ya kwanza ya kupambana na chanzo cha kwanza kwamba ili saa nisafisha fikra dhidi ya udumavu wa fikra. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kwa nini imeitwa Sajatu? Kama alivyoelezea mwenzangu kwamba safisha fikra dhidi ya udumavu wa fikra. Lakini kwa sababu watu wengi vile vile hawajui kia unaonywa ndani mwako. Sasa ile ndio tunataka tuongozwe nayo. Sasa hii jaa manake jaza maarifa kuhusu sheria ya uhai ndani ya fikra safi. Hiyo saja ile mwisho tu kwamba tumia mwongozo wa kuwajibika katika kufanya mambo yako ambayo unatakiwa kuyafanya kutimiza wajibu wako.
Kasenene ameongeza kuwa lengo ni kuwepo kwa somo la amani litakalowajenga Watanzania kutoka chini ili kuibua wataalamu watakaoleta mawazo chanya na yenye maendeleo.
Mwendelezo wa siasa na falsafa potofu inayoendelea sasa hivi, mtu akikufu kwa mwenzake anampinga yule, badala ya kuleta uwezo wa kwake katika mapungufu ya mwingine na kumkamilisha. Ndio maana ya umoja.
Is derived from what is happening today and seem to endanger peace. Tunajiuliza tu Tanzania ya leo, je, tuna amani kama ile tulio